Kwa hiyo kupitia dua tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026, tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyafikie mafanikio yetu kupitia ulimwengu wa ndoto. Na kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tunapozungumza ulimwengu wa ndoto tunakuwa tumewagawa binadamu katika makundi manne. Tukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, binadamu wamegawanywa kwenda katika makundi manne. Kundi la kwanza, wapo wanaoota lakini ikifika asubuhi wanasahau vile walivyoviota usiku. Hili kundi la kwanza. Wapo wanaoota vizuri kabisa, lakini kile kitendo cha kuamka asubuhi atajitahidi kuituni akili yake na kumbukumbu yake kutaka kukumbuka nini alichoota usiku, lakini hakumbuki. Sasa huyu si kwamba anasahau yeye kama yeye, bali anasahaulishwa. Na vinavyoweza kumsahaulisha mtu ni vitu vitatu. Yawezekana huyo kafanyiwa sihiri, uchawi unamsahaulisha ndoto. Na mara nyingi mchawi anapokuroga huwa anakusahaulisha wewe ndoto, kwa sababu anajua unaweza ukalala ukamuota. Sasa ikifika asubuhi bado unayo kumbukumbu, utakumbuka kwamba ndoto hii niliota hivi na hivi. Ukienda kwa shekhe anakutafsiria kwamba fulani ulomuota ndio adui yako na kafanya 1 2 3. Sasa mara nyingi wachawi huwa hawapendi kuonwa kwenye ndoto. Kwa hiyo ukishaota yeye anakusahaulisha ile ndoto. Utajitahidi kutaka kukumbuka, wakati wa asubuhi hukumbuki, umesahaulishwa. Lakini kinachoweza kusahaulisha ndoto kingine ni mashaitani wa kijini, ili wakikuchezea usiwe na kumbukumbu na wao. Lakini vile vile husda na vijicho vikikusibu wewe vinaweza vikasahaulisha ndoto zako. Sasa kwa mtu anayeota ikifika asubuhi anasahau, jambo hilo si kheri kwake. Kinachoweza kurejesha kumbukumbu ya ndoto ni dua, na ndiyo maana tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026 tunakwenda kufanya dua ya khawasi ya ndoto. Kwa wale wanaoota ikifika asubuhi wanasahau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshee kumbukumbu zao. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Tunapougusia ulimwengu wa ndoto, wapo watu wana madhila hayo. Lakini kundi la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto, wapo wasioota kabisa. Yaani hata ukimuuliza hii leo mwisho wa wewe kuota ilikuwa ni lini, hakumbuki. Kadhia ya kuota kishasahau kabisa. Sasa huyu ndoto zake zimefungwa. Wachawi wana uwezo wa kufunga ndoto, na kama si wachawi basi ni mashaitani wa kijini wamefunga ndoto zake, au amesibiwa na hasadi na vijicho vimesababisha kufungika kwa ndoto zake. Kinachoweza kufungua ndoto ni hii dua ya khawasi ya ndoto tunayokwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Na wewe ukishakuwa umefungwa ndoto zako, mchawi anafanya anavyotaka, kwa sababu huwezi kumuona. Shaitani wa kijini atatasarrafu katika mwili wako namna anavyotaka, kwa sababu huwezi kugundua kwamba mimi na miguso ya kishaitani nikajishughulikie. Na hata mtu ambaye ana hasadi aweza akawa unaishi naye, yawezekana ni mtu wa karibu yako, huwezi kujua kwamba amekuhusudu, kwa sababu hasadi pamoja na vijicho yawezekana vimefunga ndoto zako. Njia pekee ni kuhudhuria katika dua hii. Sasa dua hii ina maandalizi yake, na wengi wameshaanza kufanya maandalizi, na wale ambao hawajafanya maandalizi tunawashajaisha wafanye maandalizi. Lakini kundi la tatu katika ulimwengu wa ndoto, kundi la tatu la watu Katika ulimwengu wa ndoto wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na wakienda kwa mashehe kuhadithia ndoto zao, mashehe wanawapa tafsiri kwamba ndoto hii inabashiri mambo mazuri. Shekhe anaweza akamwambia ndoto yako hii inabashiri mafanikio katika afya. Anaweza akamwambia inabashiri mafanikio katika mali, au mafanikio katika biashara, au katika mahusiano, au kwenye kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Anamwambia ndoto yako hii ni nzuri, utafanikiwa. Lakini huyo aliopewa tafsiri hii anakaa kuyasubiri mafanikio hayo. Utapita mwezi, miezi, mwaka, miaka, ndio kwanza anazidi kudrop siku hadi siku, mpaka anajikuta amekuwa ni asfala safilin, ni wa chini kuliko walio chini, mpaka wengine hufikia hadi ya kudhani kwamba wale mashehe waliowapa tafsiri ya ndoto wamewadanganya, ndoto haikuwa ikibashiri kheri, kumbe mashehe waliwaambia ukweli. Lakini sasa kwa nini hakuyafikia hayo mafanikio? Kwa kuwa katikati yake yeye na hayo mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto kulikuwa kumekaa kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vipingamizi vya kichawi vinavyomzuia yeye kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Na kama si vipingamizi vya kichawi, yawezekana ikawa ni awaridhu shaitania, vipingamizi vya kishetani pia na vyenyewe vinaweza kumzuia kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto. Na kama si vipingamizi vya kishaitani, hasadi na macho ya watu, yani yale macho yenye husuda yale yanaweza kukutazama wewe mwenye neema, ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kuifikia hiyo neema. Sasa kuna haja ya kuviondosha vipingamizi hivi, na hakuna kinachoweza kuondosha vipingamizi hivi isipokuwa ni dua, kwa sababu dua ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kuliondosha lile balaa ambalo limemshukia. Dua ina uwezo wa kumnufaisha mwanadamu kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ndiyo maana tarehe 1 ya mwezi wa pili tumeiandaa dua hii kwa ajili ya kukusaidieni. Mimi ninaamini yoyote atakayefanya maandalizi na akashiriki vizuri siku hiyo, anakwenda kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la mashakili ambalo limeukumba ulimwengu wake wa ndoto, na anakwenda kujipatia mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Tusemeni inshallah.